Leo ngoja tuongelee issue ya nani aliyochoma gari yule. Good Luck, Goodluck. Goodluck Gozbet. Ndio hiyo hiyo aliyechoma gari. Ndio maana mimi waga sipendi kukurupuka kuongelea mambo kama haya kwenye mtandao. Kwa nini? Kwa sababu unaweza kukurupuka alafu ukawafanya nini? Ukaumbuka. Kukuta mwenzio ulichokiongea sicho alichokifanya. Watu wameona klipu ya gari, acha waanze kuongea. Wameongea, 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 wameongea. Yaani watu wanasema kachoma gari, gari nikaibiwa nyota na nabii. Ndio maana kachoma gari. Lakini mwenyewe alichokuja kuongea tofauti, kama majambazi walikuwa wanataka kumfanya nini? Kumuua kwa sababu ya gari. Haya. Kuna huyu mchungaji Mmasai akasemaje? Gozbet, tafuta milioni 3.5 uje niende mlimani nikakuombee kwa sababu umenifezesha. Umechoma gari umenifezesha. Jamani, hivi kuchoma gari ni kumfezesha Mungu? Na mimi sijui, labda mambo mengine tutasaidiana huko mbele ya safari. Kuchoma gari ni kumfezesha Mungu. Kwamba tafuta milioni 3.5 niende mlimani nikakuombee, umefanya dhambi kubwa sana, umechoma gari. Unasema umeibiwa nyota yako wakati umekuja kwa nabii mkuu ukiwa na hali mbaya. Nabii mkuu amekupa gari, alafu leo unachoma gari unasema nabii mkuu akakuibia nyota. Hivi milioni 3 nika nini niende mlimani nikakuombee. Hao wote ni watu ambao walikurupuka. Amen. Kwa sababu watu walitaka kumuua kwa sababu ya hiyo gari alikuwa nayo, hiyo Benz hiyo. Ni kawaida kwa sababu hata hizi gari zingine ukiwa nayo mpya tu uko nayo, unaingia nayo unakaa tu kwenye mitaa ambayo haieleweki, unakaa kwenye nyumba haifanani na gari lako, lazima watu watafanya nini? Watakutafuta tu. Umeona? Watakutafuta. Kwa hiyo lazima uwe na usalama wa kutosha. Unaposema unamiliki gari ya milioni 80, uwe na usalama, uwe na sehemu ya yani wewe mwenyewe uwe tayari na security fulani ya kutosha. Hata ukisema unanunua gari kama hilo itakusaidia. Kama kile kisa ambacho tulikiona kwenye mtandao, jamaa na gari ya milioni 600 alafu anataka kusafiri, inabidi gari yake aliache wapi? Nyumbani, au aliache kwenye parking ya magari. Lakini kwa milioni 600 kuliacha kwenye parking ya magari au nyumbani, wewe haupo, ni riski. Kwa hiyo akaamua akatumia mbinu, akatumiaje ili kulinda gari lake? Akaenda benki kukopa milioni 10. Ni tajiri, ana hela, lakini anatafuta sehemu salama kuliweka gari lake ili lisifanye nini, lisiibiwe. Kwa hiyo kaenda benki kukopa milioni 10, kaambiwa zamani anaweka gari. Kwa hiyo watu wa benki ndio wanafanya nini? Wanamlindia gari wakati yeye hayupo. Kwa hiyo kaenda wiki mbili, karudi kalipa deni lao, kama sasa imekuwaje umefanya hivi? Watu walimcheka, sema wewe milioni 10 unaweka gari ya milioni 600 kwa deni, kwa mkopo wa milioni 10. Ha! Yaani ile gari imeweka kabisa ndani, imeweka kabisa pale benki kabisa. Ilikaa imekaa pale pale inalindwa. Kwa sababu ikiharibika ikipotea benki si ndio watalipa milioni 600. Kwa hiyo benki ndio wakailinda vizuri jengo la benki, gari kapaki kwenye jengo la benki, watu wanamcheka. Kaenda wiki moja, sijui wiki ya pili karudi kalipa hela yao, kachukua gari yake. Sema, wewe naye vipi? Kumbe hela alikuwa nayo, ambia sio kwamba mimi hela sina, hela ninayo. Ila tu nitaka mnilindie gari yangu. Nasema wewe jamaa una akili sana yani. Una akili. Yaani nimeangalia usalama nyumbani kwangu nikiwa sipo, hapana usalama, hapawezi kuwa na usalama nikiwa sipo. Mtu anaweza kaingia akavunja parking za magari, pia anaweza kaibiwa. Kuna sehemu sahihi hapa ni benki. Kwa hiyo security benki ndio wakawa walinzi. Tumia akili. Amen. Kwa vitu kama hivyo vipo. Hata ukinaweza kununua hata Land Cruiser mpya, lakini kwa sababu mazingira yako yaliyo hapo si salama, ni rahisi kufanya nini? Hata kuwashawishi wale wezi. Umeona? Hata ukinunua pikipiki, kuna kipindi hao walikuwa tunanunua haya hizi Yamaha hizi. Walikuwa na shida shida sana. Watu wanataka engine wapeleke kwenye maboti huko. Unamiliki Yamaha, mazingira yako salama sio mazuri, tatizo.
hiyo yeye inaonekana mazingira yake ya usalama hayako mazuri. Alafu anamiliki gari ya hela nyingi. Umeelewa? Kwa hiyo kiautomatic kawaida lazima watu watakutafuta. Kwa hiyo kama ni kweli kwa njia hiyo kwamba watu wanataka kumuua kwa sababu ya gari, inaweza ikawa ni sahihi, ni sawa, na amechoma gari kwa sababu ya watu wanamtafuta. Inaweza ikawa ni sawa kwa sababu ya hasira, lakini pia inaweza ikawa sio sawa kwa sababu kama kweli ni gari ulikuwa unatafuta kwa ajili ya gari, tufanye mfano kama sisi watu wanatutafuta kwa sababu ya kanisa, si ndio? Sisi tunahubiri na watu hawataki tuhubiri, kwa hiyo wanatutafuta ili watuue kwa sababu tunahubiri kweli. Je, kwa hasira tufanyeje? Tuwatukuze wao kwa kuchoma kanisa? Tuchome kanisa tuwe tunawakomesha wale wanaotutafuta, au tunakuwa tumempa shetani kushinda? Kwa hiyo kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo kwa kusema kwamba ni majambazi peke yake ni kitu ambacho bado kidogo hakitoshi. Kwa sababu kama ni majambazi unaweza kuuza au kugawa. Umeelewa? Kama ni majambazi unaweza kuuza kwa sababu si umeshapewa wewe, ni mali yako. Kwa hiyo unaweza kuuza ukapata pesa ikakusaidia ukafanya mambo mengine, kama ulikuwa umefulia ukawekea kwenye biashara ukajengea, maisha yakaendelea kama kawaida. Ukaomba tu msamaha, bwana mzee, ulinipa gari njaa imenizidi nikauza. Lakini sio kwamba majambazi walikuwa wananitafuta nikauza. Anasema njaa imenizidi bwana, nikaamua kuuza. Lakini issue sio majambazi peke yake, kuna issue nyingine iko ndani, ambayo issue sasa inakuja kwenye issue ya kiroho, ambayo kwa issue ya kiroho ndio inabidi uende ukachome. Yaani usiuze wala usimpe, ukachome. Hiyo ni issue ya kiroho sasa. Na issue ya kiroho mwenyewe hajaiweka wazi. Sasa hajaiweka wazi, lakini bado tunarudi kule kule kwa yale maneno ya wale wakurupukaji kwamba umeibiwa nyota, ulikuwa umefudini, sijui umefanyaje, ndio tunarudi kule. Kwa hiyo yale maneno yanakuja yanapata point, yanapata nguvu kwa mfano huo, kwa msingi huo. Kwa sababu issue ya kiroho Mungu atakwambia kwamba usiendeshe hii gari wala usiuze wala usimpe mtu, kwa sababu hii gari ni tatizo, ni mauti, ni joka. Kwa hiyo unapaswa kufanya nini? Ulichome moto. Umeelewa? Kwa hiyo hiyo gari ni issue nyingine. Tumeshasikia shuhuda nyingi sana. Haya magari haya mengine ni majoka, mengine ni watu. Haya magari haya mengine ni majoka, mengine ni watu. Wewe unaona mtu anaendesha gari kumbe anamuendesha mtu, au kumbe anaendesha fisi. Wewe kila siku unachoka mgongo unauma, kumbe umegeuzwa taxi. Unaendesha bila mwenyewe kujijua. Umetolewa msukule umekuwa taxi. Kini macho kimepigwa pale tunajua ni taxi, kumbe ni bwana fulani ndo anaendeshwa. Kila siku mgongo unauma, kila siku hivi. Mengine ni majoka. Tumesikia shuhuda nyingi sana. Vitu vya kuzimu havinaga usalama. Unaweza ukapewa gari, kama mfano wale manabii wa kuzimu wanapewa magari na shetani. Yale sio magari, ni majoka. Umepewa majoka, unajua ni gari. Ndio maana ukifilisika au ukiachana na shetani, vitu vyao vinafanya nini? Vinarudi, kwa sababu yale ni maroho, yanarudi au yanakuumiza. Kuna yani kama ilivyokuwa kuna watu ambao sio watu, ni mapepo, lakini tunaona watu tuko nao mitaani. Na ndivyo ilivyo hivyo hivyo. Na magari sio yote ni magari. Kwa sababu kuna viwanda vya magari, watu wananunua magari na kuuza magari. Kwa shetani akileta gari, hata kumwambia mtu nimenunua sehemu fulani, anaamini. Kumbe limetoka wapi? Kuzimu. Kuzimu kuna magari. Kuzimu kuna mabasi. Miundo mingine, hata miundo mingine huko haijafika bado style. Yaani magari mengine design yake hata huko bado haijafika. Yapo.
Kwa hiyo sikatae. Inawezekana ndio hivyo. Mungu kama Mungu alikuwa anakuonya usiendeshe hilo gari, watu wanakutafuta, inakuwa ni Mungu ameruhusu mlango wa watu kukutafuta, kutaka kukua kwenye hilo gari, ili Mungu akwambie usiendeshe hilo gari kwa sababu kuna watu wanataka kukua. Lakini ukweli kwamba hilo gari si gari. Sasa Mungu akikwambia hili si gari, wewe kwa akili zako na uwezo wako wa kumjua Mungu utasema a, hii haiwezekani. Kwa Mungu ameinua watu walifuata hilo gari, hao watu wakiona kwamba hilo ni gari, ili Mungu akuepusha kuendesha ile gari ambao na wewe unaona ni gari, kumbe ni joka. Kwa hiyo Mungu ameinua ili wale watu wakufanya nini? Wakuvushe kwenye jaribu lako. Siwezi kila siku tunasema. Maadui wanafanya nini? Wanatuinua. Kwa hiyo walikuwa wanatafuta gari, wanataka kukua, walikuwa wanakuinua ili kukupitisha kwenye ile pito la hiyo gari. Kwa sababu kama gari ni joka au kama gari ni jeneza na wewe unataka kuliendesha, Mungu akikwambia usiendeshe gari jeneza, au ukitoka nje akakuonyesha ili ukalikuta ni jeneza, utafanyaje? Usitaweuka, utakuwa kichaa. Kwa hiyo Mungu anatumia njia hizo kwamba kuinua maadui ili usiendeshe ile gari ili uwe salama. Mbona mbi njia za Mungu? Kwa sababu issue sio gari lile, issue ni kilichopo ndani ya gari. Na ndio maana ukaenda kulichoma. Ingekuwa issue ni gari tu, ungeuza au ungempa? Kwa sababu issue ilikuwa ile sio gari, ni kama ni joka au ni jeneza. Ndio maana Mungu hajakuruhusu kufanya nini? Kuuza. Yaani ufe maskini ulale njaa, lakini ile gari kachome moto, maana yake si gari, ni jini. Kwa hiyo kama walikuwa wanakutega kwamba watakushikia hapa, watakukamata hapa, ikifika siku fulani kuliendesha wanakumalizia hapo hapo, ndio siku hiyo ndio Mungu anakuambia nenda kalipige kiberiti. Lakini wale watu wengine walikuwa wanakutafuta ili usilizoee, ile siku ya kukukamata isiwahi haraka, siku ya uharibifu isifike haraka. Amen. Kwa hiyo huo ndio ukweli wa hicho ambacho kimetokea, kwa hicho ambacho Gozbet amekifanya. Kuna siri, japo yeye hakutaka kuisema, hakutaka kusema kwamba gari hii ilikuwa ni joka, ilikuwa ni pepo, nilipewa pepo kwa sababu amepewa na mtumishi mkubwa na anaheshimu kwa sababu alipewa mbele ya watu. Kwa hiyo ili asije akaonekana ameongea kwamba hii gari ilikuwa ni pepo, ilikuwa ni joka, maana wewe utamuuliza, kwani wewe wakati unaenda kupewa Mungu akuambia kwamba usiende kuchukua? Ndio hivyo, anaweza kama Mungu alimwambia, lakini kumuelewa Mungu ni kazi. Sio kila mtu anayemtumikia Mungu anamuelewa Mungu au kumsikia Mungu. Kwa hiyo kwa sababu na wewe hujui, utakuja kumuuliza, kwani wakati unapewa kunani hukujua au kuona kama lile ni pepo, kama lile ni joka? Lakini Mungu alishasema naye kabla ya kwenda kwamba huko nakwenda usipokee sadaka hiyo utakayopewa. Lakini hujui unapokea sadaka, sadaka inaenda kufanya nini? Kukuua. Tunawaambia kila siku mambo ya sadaka. Sadaka hizi ndio zimewaangusha wachungaji wengi. Kwa sababu mtu anapoleta sadaka hujui ana shida gani au ile sadaka ameongelea nini. Na wewe nguvu yako ya kuomba ni ndogo. Ndio maana Mungu anakuambia sadaka zingine usipokee. Hii sadaka hii ni kiboko, usipokee. Lakini kama una nguvu kweli za kushindana, wewe utaichukua. Sasa unapochukua sadaka ya mtu mwenye matatizo alafu hujamfungua ile matatizo, unadhani nini kinakukuta? Mtu hajafunguliwa, umechukua sadaka ya mtu ana matatizo amemwombea, alafu hajafunguliwa. Unajua hii nini kinakukuta kwenye ile sadaka? Ndio hapo wachungaji wengi unakuta wanafanya nini? Wanaanguka. Wachungaji wengi wanaanguka. Wanaingia kwenye majaribu, wanafanya dhambi bila kujua dhambi imetoka wapi. Kumbe imepita kwenye sadaka. Kumbe imepita huko. Kwa hiyo unapaswa uwe makini. Mungu akisema usichukue, hata ikiwa milioni 100 usichukue. Nani aliambiwa usipokee sadaka akaipokea, afu akamwenzake nani mtumishi akasemaje? Huo ukoma alitaka kuponya ukoma ni nani? So achana na amani.
Amani aliambiwa akaoge akajitumbukize. Kuna mwenye ukoma alikuja kutoa sadaka. Nabii alisemaje? Sipokee sadaka yako. Mfanyakazi wake, mfanyakazi akazunguka nyuma akasema, lete bwana, lete bwana hela hiyo. Anakata sadaka huyu. Eti sadaka hiyo akaichukua. Kilichomkuta nini? Akaambiwa sitaki lawama. Nini ukoma huo na magonjwa hayo si vyote vitamia kwenye familia yako. Sitaki lawama. Vikampata. Kwa hiyo Elisha alijua kabisa kwamba ile sadaka sio sadaka kama sadaka. Kweli ana mgonjwa wa ukoma, kweli ana ugonjwa wa ukoma, na kweli sadaka imeletwa. Lakini ndani ya ile sadaka kuna mtego kwamba huyu bwana akiipokea tunammaliza. Humu, yaani tunammalizia hapa hapa. Ndio maana hakuipokea. Alijua kuna mtego. Kwa hiyo kuna mtego. Ule ugonjwa umetegwa ili uhamie kwake. Sema nabii kapata na ukoma. Imekuwaje tena? Kwa hiyo mtego yeye amefanya nini? Ameuona. Akasema baba, sadaka yako huko. Yule kijana wake akazunguka nyuma akamwambia, bwana lete, lete, nitakuombea bwana. Mimi naweza kukuombea wewe, lete sadaka hiyo. Yes, umeona kilichokupata? Ndio hivyo vitu vya namna hiyo. Sadaka zingine mapepo, magari mengine ni mapepo. Na dawa yake ndio hiyo. Hiyo ni dawa yake hiyo. Kuchoma sio kosa, kama ni pepo, ni jini, ni joka. Hiyo ndio ilikuwa dawa yake. Japo litakuwa linamsumbua, linamfuata, ile gari atakuwa analiona tu gari bado lipo linamfuata. Kwa hiyo hapo inabidi afanye maombi ya kutosha. Amen. Kwa hiyo ukweli ni huo ya kwamba hilo gari ni pepo, ni joka, na ndio maana amechoma moto, ila hakutaka kusema ukweli. Kwa hiyo amesema tu kwenye kipengele cha kutafutwa na nini. Kutafutwa sio kesi, sio issue. Ukitafutwa unaweza ukauza au ukafanya nini? Ukagawa, ukaendelea na maisha. Lakini anayekwambia usiuze wala usigawe, kachome moto, ni Mungu. Kama alikwambia kwamba kuna majambazi wanataka kuua kwa sababu ya hili gari, usiliendeshe. Na huyo huyo akwambia nenda kalichome moto. Kama huyo Mungu hakukueleza kwa sababu gani amekwambia ukachome moto, sasa sisi tunakwambia hilo ni joka. Ndio maana umetumwa ukachome moto. Na hiyo ndio njia sahihi ya kuachana na hilo dude. Kwani wachawi suaga wakija baada ya kufanyia maombi kama na uchawi, sio unachoma moto? Kwani uoga unatupwa? Au anagaiwa mtu? Kwa sababu nini? Ukitupa vinaenda kumpata mtu. Ukimgaia mtu vinaenda kumpata mtu. Kwa lazima vifanye nini? Umeokoka, lakini vile vinawashwa moto na kiberiti. Na ndivyo ilivyo. Kwa Mungu amekuokoa na kusaidia, lakini kile kitu ambacho kiliwekwa kwa ajili ya kukuangamiza unakifanya nini? Piga kiberiti. Na ndio kilichofanyika. Amen. Ukweli ndio huo. Lakini hakutaka kusema ukweli kwa sababu ya heshima ya aliyempa. Amen. Hivyo mjuzi, kwa nini asingerudisha kwa aliyempa? Kwa nini asingerudisha kwa aliyempa? Maana yake anajua ukweli wote, anajua kila kitu. Yaani ameshafunuliwa, ameshajua kila kitu, na ndio maana kurudisha. Yaani hivi mchawi amekupa uchawi, umejifunza uchawi, umeona sasa mimi uchawi usiutaki, unauchukua unarudisha kwa aliyekupa. Sasa kumalizia kabisa. Kwa hiyo lazima upige kiberiti hapa hapa kanisani, viishie hapa hapa. Yaani wewe umeshakuwa na maisha mapya, tusijuane huko huko mbele kwa mbele. Kwa ndio kilichotokea. Kulichoma moto ni sahihi, na Mungu ndo aliyeagiza ulichome moto, kwa sababu manabii waongo ni wengi na hayo maroho ni mengi, yanapita kila njia, na sisi tulishasema sana. Kwa hiyo huo ndio ukweli kwamba kuna siri ambayo hujaisema kwa sababu tu ya heshima ya kwamba ulipewa hadharani mbele ya waandishi, na ndio maana hujataka kusema kwamba mtu fulani au gari lilikuwa na mapepo, lilikuwa na nini, lakini ukweli ndio huo. Ila tu umefanya nini? Umemwekea nini? Heshima ya kale kazawadi ulikopewa.
Kwa sababu ilikuwa ni zawadi nilipewa, acha niweke heshima ya zawadi. Lakini ndani ya zawadi nitapambana nayo mwenyewe, si zawadi bali ni pepo. Kwani ungechoma kimya kimya bila kuweka kwenye mitandao ingekuwa nani angejua? Ungechoma kimya kimya, nani angejua? Bado ingekuwa shida. Ungekuja tu ukaja kushuhudia tu siku bwana, gari mimi nilichomaga moto. Lakini kwa sababu mapito ni makubwa na ni mengi, ndio maana Mungu akwambia ichome moto hadhara, kwa sababu ulipewa hadhara, unaichoma hadhara, sheria ya Mungu. Si ulipewa kwenye mitandao hadharani. Hadhara, na unaichoma hadharani. Amen. Mungu awabariki sana.